Mlango wa 29 wa kitabu cha Zaburi tunachokisoma katikati ya wiki kipindi hiki. Kichwa cha somo la leo kinasema Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Tayari tumekwisha kusomewa mistari kwa 29, amini mistari kwa 11, Zaburi ya 29. Mistari kwa 11 sio mingi sana na tumekwisha kusomewa. Lakini sasa tunaenda kuihubiri, kuitafakari pamoja. Hoja kubwa tunayopata humu, hoja kubwa huu mlango wa kitabu cha Zaburi, by the way, kina milango 150, ni mingi. Na kina dhima karibu zote au jumbe karibu zote za maisha ya mwanadamu ya mbele za Mungu wake. Utakuta sehemu ya makemeo utayakuta, jinsi ya kuomba utaikuta, utukufu wa Mungu utaukuta, wokovu utaukuta, hukumu ijayo Mungu utaikuta humo nani. Kwa hiyo kwenye mlango wa 29 huu ambao tu kama naweza nikakupa rejea kidogo, unafanana fanana na mlango wa 18 tuliousoma kipindi fulani, ulikuwa mlango mmoja mrefu sana. Nadhani ulikuwa na milango mistari 50. Mlango ulikuwa unaongelea nguvu za Mungu, jinsi Mungu anavyopasua miamba, zile radi zinazopigwa zile unazoziona na ile mito mikubwa inayoweza kungoa madaraja. Vitu kama vile ni nguvu za Mungu.
Amina.
Na ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ili kusudi wanadamu waweze kujua kwamba hivi hiki kitu mbona kinatokea. Kwa vyote vile kuna anaye kiongoza. Hakuna kitu hata katika fizikia, wakati tunasoma fizikia. Laws za kwenye physics, hakuna event kitu kitabaki katika hali ile ile mpaka nguvu fulani ikibadilishe mwelekeo. Si ndio? Kwa hiyo tunapoona nguvu hizi pepo, unaona upepo unavyotembea unaweza kungoa vitu ukafanya nini, ukaangusha meli kubwa na nini. Vitu kama hivyo ni vithibitisho mojawapo. Sehemu nyingine anasema katika Zaburi, nafikiri tutakuwa mle kwenye Zaburi ya 19. Na tuliona Zaburi ya 19 tushasoma. Anasema anga linatangaza uwepo wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo hoja kubwa tumepata ni habari za mwanadamu kukiri kwanza upungufu wake, kukiri udhaifu wake, kujijua mwanadamu is finite. Finite ni kitu ambacho kina mipaka, hakiwezi kila kitu. Na indefinite Mungu, nguvu za Mungu ambazo pia hazina mwisho. Tukisha kubaliana na hilo, tutakaa vizuri na Mungu wetu. Tukishajua mipaka yetu na limitations zetu, na tukajua nguvu za Mungu wetu, nguvu za Kristo wetu, nguvu za neno la Mungu, na tukazitii na tukaungana nazo, basi ndio makusudi ya huu mlango wa 29. Definitely katika mistari kama 11 utakuta kuna vitu vingine nje ya hiyo hoja. Haina ubaya, nayo tutaigusa, lakini utakuta kila kitu kinalenga katika kuonyesha udhaifu wa mwanadamu na nguvu za Mungu wetu. Na ni mahusiano mazuri sana kati ya mwanadamu na Mungu wake. Leo wanadamu wanataka ukisoma katika kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Daniel mlango wa 4 mstari wa 30. Mungu alimwadhibu Nebukadreza mfalme wa Babeli. Kwa muda miaka 7 akampeleka akambadilisha, ni kama alimuumba upya, akamtoa kuwa mwanadamu, akamtoa kuwa mfalme, akamfanya kitu nusu mmea, nusu mnyama. Na ilitokana na nini? Ilitokana na Nebukadreza kiburi chake kiliinuka kikafika juu sana mbinguni. Kwenye mlango wa 4 kitabu cha Daniel, kitabu tushakihubiri. Nakumbuka tulikaa mle kwa muda wa wiki 13. Tusome pale kidogo kwa haraka haraka kidogo za Daniel mlango wa 4, nikukumbuka tu jinsi alivyo Nebukadnezar alivyoadhibiwa. Daniel 4:30 anasema hivi, mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi zangu. Ngoja niwaambie, hiyo ni taswira ya Mungu. Enzi, nguvu na mamlaka na nini. Hivyo vinatakiwa. Ndio sababu kichwa cha somo kinasema mpeni Bwana utukufu na nguvu. Baada ya kujipa sisi. Huyu alijipatia yeye. Consequence zake ni nini? Mungu alimwadhibu. Leo hii kuna watu wanawakua dini zao. Wanawapa vyeo wanaitwa mwadhama.
Juzi kuna dini moja ina viongozi wao wana cheo kinaitwa the right reverend. Right ni mwenye haki. Jamani, mwanadamu anakuwa anahesabuaje haki zake mwenyewe? Leo kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu. Hiyo ni title ya Mungu. Mungu anasema utukufu wangu siwezi nikampa mtu mwingine.
Amina.
Wanadamu wakishachukua utukufu wa Mungu wakamvisha mtu mwingine, wao na yule aliyevikwa kwa pamoja wataangamia pamoja.
Ndiyo.
Somo la leo linatukumbusha kwamba hivyo tunatakiwa tumpe Mungu. Tumpe Mungu kwa namna gani? Katika kusanyiko kama hivi tulivyokusanyika, katika kuisikia sauti yake na maelekezo yake, neno lake, hata katika kuomba. Wewe mtu anayelala akaamka asubuhi akaomba, usiku akaomba, mchana akipata nafasi na hapa anaomba, na sio kupata nafasi, nafasi ipo tu muda wote. Huyo mtu anampa Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Unapoomba maana yake unasema mimi ni mdogo, Mungu wangu ni mkubwa.
Amina.
Yes. Kwa hiyo ndio makusudi ya lengo kubwa la somo. Kwa hiyo tunamuona mtu kama Nebukadnezar. Na sio huyo tu, ni sehemu nyingi ukisoma katika mbele yake kidogo kwenye mlango wa 5 tuko pale pale. Kuna mjukuu wake, Biblia inasema ni mwanae lakini ukisoma vizuri ni mjukuu. Alikuwa anaitwa Belshazzar. Alikuwa mfalme baada ya hapo. Ukisoma kwenye mlango wa 5 mstari wa 23 anasema hivi. Mlango wa 5 mstari wa 23 anasema, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu.
Amina.
Leo hii ni watu wanaojiinua juu ya Bwana wa mbingu ni wangapi? Kwanza mtu akishapata kacheo kuanzia ngazi ya wilaya kwenda juu mpaka dunia, basi kuna viongozi wanaongoza mpaka dunia. Tayari wanasimama katika nafasi ya Mungu. Wanakuwa wanajua kila kitu. Wewe mwambie mwenye kujua kila kitu ni Mungu wetu.
Ndiyo.
Wanakuwa wanaweza kila kitu. Mwenye kuweza kila kitu ni Mungu wetu. Ndio sababu somo la leo linatuambia mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Amina.
Anasema katika Daniel 5:20 anasema bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako wamevinywea. Wewe ndipo katokea mene mene tekele na peles. Kiganja kikaanza kuandika pale pale. Yule mtu akaanza kutetemeka, magoti yake akawa kama hayana, yameachana na mwili.
Ndiyo.
Akaletwa Danieli, mcha Mungu. Wewe unaposema neno kumcha Mungu, jamani ukipenda title nzuri, mimi nikisikia mtu anamuita mcha Mungu nasikia neno zuri sana. Mtu mwenye mcha Mungu. Kwa jina jingine ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mwenye kumtumainia Mungu katika njia za. Na sio kila Mungu, ni Mungu anayetambulishwa na Biblia, ni Mungu anayetambulishwa na Yesu Kristo. Mimi huniambie kwamba kuna wacha Mungu fulani wana Mungu wao ndani hakuna Kristo. No. Wale ni wacha shetani. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa kuna nitasoma pale mlango wa 12 mstari wa 23. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Herode. Herode aliliwa na minyoo ikamtoboa toboa ana kwa ana watu wakimwangalia. Kwa sababu Biblia inasema tusome pale. Mstari ule wa 23 Biblia inasema mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, chango ndo minyoo, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Amina.
Huyu mtu alitoka kusifiwa na watu, wakasema watu nafikiri watu wa Tiro na Sidoni. Alikuwa ametembea pale akaongea wakasema mbona unaongea kama Mungu? Sauti yako ni sio ya mwanadamu. Akajitutumua zaidi akasema hey, kumbe ni yamkini alisema ndo Mungu mwenyewe bwana mnanisikia. Mungu akasema sasa nitakupiga mdomo na minyoo itakula. Leo tunajifunza kumpa Mungu utukufu. Somo kama hili halina sababu hata siku moja ya kukuchukiza wala kunichukiza mimi. Sasa kama wanadamu pumzi zetu zenyewe. Yaani sasa hivi tu ukisikia muulize mtu mwenye pumu, sio simsemi kwa ubaya. Maana ninaweza nikampata mtu yote ni ugonjwa kama mwingine. Muulize jinsi anavyokuwa anatamani kufunguke hewa iingie. Kuna anajaribu lakini utaipitisha wapi? Ni pumzi alizotupa Mungu zile. Alizotupa Bwana, alizotupa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha tunaweza kwenda sehemu nyingi. Kuna Pilato.
Pilato naye katika kutaka kumwachia Yesu na nini na nini, lakini alikuwa na kiburi chake kikubwa. Kuna kiburi cha madaraka.
Ndiyo.
Leo hii kuna watu wana madhabahu, ukimsikia anavyoongea. Wewe nitasema maneno kwa msisitizo lakini yote nguvu narudishia mwenyewe. Lakini kuna watu anaongea pale yuko sijui anafufua na uzima sijui, ukimsikia anavyoongea. Yaani unaweza kufikiri ndo anafungua mbingu na kuingia, kama ukichelewa na unakuta ashafunga. Yaani anaenda na kanaenda na unakuta ni tujitu tufupi fupi kama utu tu hapo Ubungo. Ni kafupi kweli lakini kanajitutumua. Kanajitutumua utafikiri ni kanyuki fulani. Wewe amini tuna jukumu la Mungu wetu kumtii, kutii neno lake. Unapotoka kwako kaacha vitu vyako kaja hapa tukakusanyika, huu ni utii muhimu kwa Mungu wetu. Na utamani kuendelea kufanya hivyo kesho na kesho kutwa. Wakati mwingine kwenda tukaishia njiani napo sio vizuri, na sio napo kimsingi sio vizuri. Hem, tuende sasa katika ile mstari baada ulikuwa ni kama utangulizi ikusudi somo likinena. Kwa hiyo tunaona pengele viwili. Kwanza ni kumrudishia Bwana utukufu, mstari wa kwanza na wa pili, haitakuwa mstari mingi, lakini sehemu wakati tunamrudishia Bwana utukufu, kumpa nguvu na utukufu na wa jina lake, ni sisi wenyewe kuwa tayari kushuka mbele za Mungu wetu. Ibrahimu alifika sehemu fulani akiwa anautetea mji wa Sodoma na Gomora ambapo kwa kuna mpwa wake. Akawa anaongea na malaika, na Biblia inasema Kristo alikuwa miongoni mwao pale. Katika wale watatu baadaye walionekana wawili. Akawa anasema sasa angalia sasa nimeshika kunena na Bwana. Yaani ni kama alisema ningetamani nisiwe nafanya mjadala na Mungu. Kwa sababu Mungu akishaamua kwenda kuchoma ule mji yuko sahihi, hahitaji kuulizwa ulizwa, ni mkamilifu. Lakini akiangalia tena hana nini, akasema basi ngoja ni anasema kwa mara hii moja tu. Sehemu nyingine anasema mimi niliye mnyoo. Yaani mnyoo huko naongea na Mungu wake. Ama neno ya mnyoo Yakobo aliitwa Daudi mfalme mwenye nguvu kuliko wote. Ya, hakuna mfalme aliyekuwa na nguvu za vita kumfikia Daudi katika historia ya Biblia. Lakini akina Ibrahimu na nguvu zake. Ibrahimu alienda wakateka wafalme wangapi, wakina Kedorlaoma na akina nani wa? Walikuwa watu 318 wote wakutokea kwenye mji wa Ibrahimu. Lakini ni watu wenye kunena habari za ukuu wa Mungu wao.
Amina.
Tusome sasa mstari wa kwanza sema. Mstari wa kwanza anasema, nifike pale. Mstari wa kwanza anasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. By the way, neno la wana wa Mungu ni watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Huo ndio wana halisi wa Mungu. Anakuwa hamaanishi watu wa dunia hii wote. Kwa kiasi fulani. Anasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Ngoja nikuulize swali wewe unanisikiliza vizuri. Wewe tumia tu wakati mwingine vitu vingine tujipe muda kutafakari. So Mungu anatutaka kuwa ni watu watafakari. Hebu angalia wale wacheza muziki. Wiki ya nyuma kidogo nifundisha habari za miziki ya gospel na sauti zake za mahaba. Wale wacheza muziki unavyowaona wanacheza gospel. Kwa sauti wanakuwa wanamuimbia, wanakwambia wanamuimbia Mungu. Lakini ukiangalia maneno wanayonena, sauti wanazofanya na mavazi wanayofanya na umaarufu na kutafuta utukufu na pesa wanazotafuta, wanakuwa ule utukufu wanakuwa Mungu wanakuwa wenyewe. Sehemu asilimia zaidi ya 90 na kitu, wengi wanakuwa wanatafuta utukufu, sio utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Yes. Neno kama hili linatufundisha pia jinsi ya kumpa Mungu utukufu unaomstahili.
Amina.
Unaomstahili. Ukisoma leo hii mtu akipata cheo, akipata elimu mara nyingi kuanzia ka diploma na kwenda juu kidogo. Maarifa fulani, juzi wa jambo. Akipata utajiri, mali, umaarufu, popularity, ndio chanzo cha yeye kumpiga teke muumba wake.
Mm.
Na hasa tunapokuwa tuko katika vitu kama hivi.
Ndiyo sehemu ya kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Ukisoma katika kitabu cha, kwa hiyo hatuna sababu vitu kama hivi kututoa katika reli. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:7, sitaenda pale nitasema tu. Anasema ni nani anayekupambanua wewe na mtu mwingine? Ni kitu gani ulicho nacho ambacho hukupewa? Ni kitu gani? Leo hii kikatokea kabinti kakakuwa kakagonga miaka mingapi kakaanza kuweka nywele vitu, kafanya nini? Ghafla anaanza kuabudu maungo yake. Nimekosea kwa kuhubiri. Kukua tu kufikisha miaka 18 anaanza kuabudu maungo yake. Leo asubuhi kaweka mguu kwenye kapiga picha ya miguu kwenye mtandao. Jioni anacheza kwenye vitu gani. Kwani hivyo vyote ulivipata mwenyewe au ulipewa? Hivi kwa nini tulinge na vitu tulivyopewa? Kwa nini tulinge na vitu tulivyopewa? Kwa nini tusipovilingia vile kwa mfano? Tutapungukiwa na kitu gani? Biblia inasema. Kwa hiyo anasema katika Wakorintho wa kwanza 4:7 ni kujazia ule mstari anatuambia utukufu na nguvu tumpe mwenyewe, mwenye navyo, mwenye asili yake. Sisi tumepokea chochote kizuri tulicho nacho tumepewa. Anasema Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 4:7 anasema ni kitu gani ambacho ulicho nacho, unachoweza kulingana nacho ambacho hukupewa, ulijitafutia. Hakipo. Wewe mwambie tukisoma mstari kama huo ukakaa kwenye ufahamu wetu, kesho hatutapata shida sana kujaribu kukaa katika nafasi yetu. Kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi na tukumbusha. Kusoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 24, napo sitafungua pale kwa ajili ya muda. Anasema kama ni mwenye, anasema mwenye hekima asijisifu kwa ajili ya hekima yake.
Amina.
Mwenye maarifa asijisifu kwa maarifa yake. Mwenye utajiri, mwenye chochote kile, pale kataja vitu kama vinne hivi. Bali mwenye kujisifu, kama ikitokea ukataka kujisifu, basi anasema ujisifu kwa sababu umesoma Biblia vya kutosha. Unanifahamu mimi ndicho alichosema pale. Ndio. Mnadhani ngoja tujadiliane kidogo. Nadhani ni asilimia ngapi wa Kristo ambaye anaweza kazaliwa labda wengine wanaingia kwenye wanafanywa ubatizo na siku 5, siku 8, mwezi. Tuache hao, tuje mtu ambaye ameingia kwenye kanisa linalo mkiri Kristo. Anakuambia labda kanisa la wokovu. Akakaa mle ana miaka labda 8 7. Miaka 8 7 mtu anakuwa na uwezo wa kuanza kusoma, si ndio? Vizuri. Akaanza na miaka 7 mpaka akafikisha miaka 70, 80, 90, wakati macho ameanza kufifia haoni tena. Akawa hajawahi kusoma neno lote la Mungu. Muulize idadi ya vitabu alivyovisoma sasa. Alisema kila kitu isipokuwa Biblia. Sasa umejisifu kwa kujua nini? Kwani ukisoma hiyo Biblia, wewe mwambie mwaka huu kwa neema ya Mungu kama nimehesabu vizuri, niko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye Agano Jipya, niko natafuta mzunguko wa 10 wa kitabu cha Biblia. Yaani nakizunguka nadhani kama sio wa 10 ni wa 9. Mwanzo nilikuwa sihesabu vizuri ni mara ngapi. Nilikuwa siweke alama kwenye Biblia. Baadaye nikasema nitasahau. Je, nimebadilika sana ndio nimekuwa mkamilifu sana? Hapana. Ndio nimekuwa mtakatifu sana? Hapana. Lakini kuna ujuzi na maarifa ya Mungu nimeyapata.
Amina.
Yeah. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mara mbili nilikuhubiri. Mara mbili nilihubiriwa na wachungaji wengine. Na kabla ya kukihubiri nilikisoma mara nyingi. Na bado kuna vitu napita mle nakuta si kama si kuvisikia. Mstari wa pili anasema Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Naomba nisisitize uzuri wa utakatifu. Biblia King James inatumia neno the beauty of holiness. Uzuri wa utakatifu anachomaanisha ni kwamba, nisikie vizuri, ni neno ukipita pita juu unaweza kuona uzuri wa utakatifu, sielewi. By the way huwa hatuelewagi.
Lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba mambo yenye utukufu na utakatifu wa Mungu, neno la Mungu, sheria za Mungu, ndio utukufu na utakatifu, si ndio? Ndio uzuri unaompendeza Mungu. Leo hii uzuri wao ni mwanaume kusuka marasta. Akatembea anafanya hivi. Mwanaume. Ni mwanamke kuweka nywele zikawa zinafunika mpaka karibu mpaka ugoko kule chini, vinatembea vinafanya hivi. Na kavinunua kwa hela nyingi. Na ile hela ukitafuta aliipataje? Nenda katafute muulize aliipataje hiyo hela. Unaitwa ndo uzuri. Uzuri wa leo ni nini? Wa wanadamu. Ni kuvaa mavazi ya utukufu. Ya bei kubwa. Huo ndo uzuri. Ni kuweka aina ya urembo usoni aina nyingi. Hapa kuna urembo wake, hizi si ndo nyusi. Juu ya hapa kuna hizi ni nini? Hizi ndo nyusi. Hizi kwa Kiingereza ni eyelashes. Sawa. Hivyo vyote hapa kuna rangi yake hapa kwenye hii midomo. Hapa napo kuna rangi inayojitegemea, si ndo foundation, si ndo nini? Si ndio? Huku juu kuna vinywele nywele vinawekwa, si ndo maraika. Akitoka pale akafanana kama amechemshwa yai la kuchemsha. Sawa? Na anakuambia amekuwa mzuri na anaweza kutumia siku nzima nyumbani kwake akapaterekeza. Mwambie. First thing first. Kitu cha kwanza kiwe cha kwanza. Uzuri wa utakatifu wa Mungu. Ngoja nikupe somo, nikupe mifano ya kuondoka nayo. Ulisha kuona mtu ambaye unamkuta meno yake yamepanguruka. Hili liko juu, hili liko chini, hili liko kushoto, liko kulia. Sawa? Macho hayalingani, unaweza kufikiri hili liko karibu na sikio na hili hapa katikati kama pako kuna barabara kuu, si ndio? Hana mvuto wote kwenye uso, lakini ukasikia ana kauli nzuri, ana uchamungu, ana unyenyekevu, ana upendo, anafanya nini? Na yule ambaye unamuona amekamilika kwa vipimo kama vya rura, lakini unamkuta na kiburi. Kila anapoongea ni kuongea mafanikio yake. Kuna watu wengine ukimtembelea, ukifika pale wewe unatulia, unaanza kupewa orodha ya vitu vikubwa alivyo navyo. Kuna mmoja huwa tunakutanaga maeneo ya kazini. Akiingia tu nasubiri kupewa orodha. Niko najenga nyumba, alafu nina viwanja nimetoka kununua sasa hivi na hela nimeishiwa, lakini for what? Takataka tu unasema sasa. Wakati mwingine unamwacha tu yaani unamuenjoy. So ile ni mjinga, huwezi kumwambia, wewe ukimwambia mnaanza kukorofishana. Wakati mwingine anasema jifanye mjinga. Uzuri wa utakatifu wa Mungu ni pale tunaposimama katika mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kweli ya Mungu inavyokuwa inatukuzwa, inainuriwa.
Amina.
Na vyote hivyo ni Mungu tunayekuwa, ni Kristo tunayekuwa tunampa nafasi yake. Naweza nikaenda katika undani wa haya mambo mengi sana. Hata kwenye Zaburi ya 96:9 anasema habari za uzuri wa utakatifu. Hili ni somo la kujifundisha siku ya Jumapili kamili, ni somo refu. Mstari mmoja tutagusa tu, lakini kuna mambo mengine tunaweza tukaenda nayo zaidi hapo. Ukisoma tena katika mstari ule wa 3 anasema sauti ya Bwana okay, kwanza mstari wa 3 ni kama anabadilisha naenda kipengele cha pili. Anasema sauti ya tatu, mstari wa 3 anasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi.
Amina.
Hii ni habari ya vitu vinaitwa nature. Nature ni nguvu za asili za Mungu. Vitu kama upepo, radi, vitu kama mwanga, mianga. Ili jua mnaloona ina nguvu hili. Na ni ukiona aliyeliumba, ukiona kilichoumbwa kina nguvu, maana yake aliyekiumba ana nguvu zaidi.
Kwa hiyo anasema sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Hebu angalia uso wa dunia una asilimia ngapi? Karibu asilimia 80.
Amina.
Naelekea karibu asilimia 80. Nadhani asilimia ngapi? 71. Ni bahari, ni maji mengi. Maji mengi. Nguvu ya maji. Sehemu nyingine Daudi anasema wale watu wanaoshuka katika vilindi vikuu vya maji, washukao baharini na merikebu, hao wanaofanya katika vina vikuu vya maji ndio wanaozijua nguvu za Mungu.
Mm.
Siku moja itokee tu kwa wale ambao waliwahi kupanda hata ndege, ukawa juu, ukawa unaona anga, unaona mawingu chini. Hivyo vitu vyote ni je, vilijiweka?
Mm.
Hivi ukiona ukaenda ukakuta kuna nyumba imejengwa iko sehemu unaweza kusema iliota yenyewe. Hapana. Kwa hiyo Biblia inasema hizi nguvu za maji, hizi nguvu za upepo, nguvu za nini? Na hii tuliona sehemu nyingi kwenye Zaburi ya 19, Zaburi ya 8. Anasema nikiziangalia mbingu kazi ya mikono yako, jua na mwezi, ulivyoviadhimisha Bwana.
Amina.
Ndiyo.
Leo hii kuna movement kubwa. Movement ni kama kuna neno lake, lakini ni kundi la watu au falsafa fulani ya mambo ya watu wanajiita ma-atheist, watu wasioamini uwepo wa Mungu. Wasioamini uwepo wa Mungu. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza katikati mistari ya 22 na kuendelea. Anasema Mungu atawahukumu kwa sababu aliwaonyesha alama na dalili zake zote. Kwa nini walichagua kumkana? Kwa nini? Au ni maatheist, watu wasioamini. Wengine wanaweza kuambia ni wapagani. Wapagani ni watu ambao mara nyingine hawajapata ujumbe ule au wameamua kutokusikiliza vizuri. Lakini kuna wengine wanaenda kabisa wanaweka falsafa kwamba hakuna Mungu, hakuna chochote duniani, ni sisi tu. Tunajiweza sisi. Sasa hivi hizo falsafa zimejaa sana kwa wazungu. Na zinajaa mpaka kwa Afrika.
Amina. Mm.
Mstari ule wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Wakati mwingine unaweza kumaanisha sauti ya Bwana, sauti ya kwanza ya Bwana ni nini? Ni neno lake.
Amina.
Neno la Mungu lina nguvu.
Ndiyo.
Ukiomba katika neno la Mungu unajibiwa. Mungu huondoa vitu vilivyoshindikana. Kabisa.
Ndiyo.
Lakini vile vile sauti ya Mungu anayemaanisha ni zile sauti za ngurumo zenye mitetemeko. Miaka ya 2020, 21 nadhani around pale kipindi cha corona au baada ya hapo. Taifa la Ujerumani na majirani zake, ile taifa liling'olewa maeneo fulani ya Ujerumani, sio yote, lakini sehemu kubwa walienda kukatokea maji yakangoa majengo, yakangoa nchi ikalala chini.
Mm.
Marekani wanapitia katika vitu hawataki kusema. Wana vitu vinaitwa mataifuni. Typhoon ziko Japani. Kule wana tornado na vitu vingine. Vinaenda ni sauti ya Mungu. Nakwambia hapa Tanzania ni kama Mungu ni kama Mungu anatulinda. Na nikasema ni kama kwa sababu kimsingi ni kama hatustahili.
Ndiyo.
Lakini wakati mwingine kwa sababu unaweza kukuta kuna watu wana hali mbaya kuliko wewe, ukafikiri labda wewe hufai, lakini kweli hufai, lakini kuna ambaye hafai zaidi yako, Mungu akawa yuko anashughulika naye, akimalizana naye anakuja kwako.
Amina.
Mwenzako anatiwa, mwenzako akinyolewa, unatia maji, unajiandaa kwamba jamani wembe ni kwangu sasa, next mimi ndo nafuata.
Ndiyo.
Amina.
Sauti ya Mungu. Wewe kwambie Mkristo unayesikia. Muombe Mungu akulinde na majanga ya sauti zake.
Amina.
Ndiyo.
Kuna matetemeko.
Ndiyo.
Kuna mafuriko.
Hata hapa Tanzania kumekuwa kunatokea majanga makubwa sana kama haya. Lakini ukilinganisha na majanga yanayotokea sehemu nyingine ni makubwa mno. Mwaka 2011 nadhani ilikuwa.
Mm.
Japani kile kisiwa, maki kile ni kisiwa, ni visiwa kadhaa. Kilihama, kilipigwa na tetemeko la tsunami. Miji mingine, kwa mfano mji nilikuwa nakaa karibu na huo mji unaitwa Miyako. Niwe kufika. Ulifunikwa wote kabisa. Watu wa ule mji waliopona ni watu ambao walikuwa wamesafiri nje ya hilo eneo, hawakuwepo siku hiyo. Lakini waliokuwa pale hakuna aliyepona. So ile bahari ya Pacific ilimwagika yote ikasambaa mpaka mbali. Kwa hiyo huku ndani wakabaki kama sisimizi.
Ndiyo.
Sauti ya ngurumo ya Mungu.
Ndiyo.
Je, ni vitu vya kufurahia sana? Hapana, lakini sio vitu vya kukalia kimya. Lazima tuvihubiri kwa sababu Mungu ametupa hiyo podium.
Mm. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Mstari ule wa 5 anasema. Kwa hiyo anaposema sauti ya Bwana ina nguvu, kitu cha kwanza naongelea neno la Mungu.
Ndiyo.
Biblia, maelekezo ya Mungu, lakini pia anaongelea ngurumo za Mungu, sauti za asili. Nguvu ya nature watu wanaita. Mstari wa 5 anasema sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni. Kwenye Biblia maneno ya mierezi ya Lebanoni. Lebanoni inaonekana kuwa ni eneo ambalo leo hii taifa, kuna taifa la Lebanoni. Mji wake mkuu nafikiri ni Beirut. Yuko karibu na Syria, kaskazini mwa Israel. Inaonekana ni sehemu ambapo kwa kuna miti. Inaonekana hata Sulemani anajenga, hata Daudi wakati walipokuwa wanajenga majengo yale makubwa, hekalu la kwanza la Sulemani kwa ajili ya Mungu wake na nini na nini. Ile miti ile ilitoka Lebanoni. Ilitoka Lebanoni ikasafirishwa kwa bahari ya Kati au Mediterranean Sea, Ocean. Kwa hiyo mara nyingi lugha ya mierezi ya Lebanoni ni miti mirefu mikubwa, inaweza kaishi miaka 100, 300, 500 mpaka 1000. Anasema sauti ya Mungu inao uwezo. Leo hii unaweza kusema kama hii eucalyptus mikubwa mikubwa na nini, miti mikubwa au mibuyu. Unajua kuna mbuyu unaweza ukawa na mpaka wale Wahadzabe wale. Kuna makabila hapa katika Tanzania. Wanaenda wanaingia kwenye mbuyu, wanapasua mlango. Umo wanachonga chonga wanachonga, baadaye inakuwa nyumba. Wanakuwa wanaingia humo. Kama kipango fulani, kama pango fulani ndani ya mti. Miti mikubwa. Biblia inasema hata hiyo Mungu ana uwezo wa kuingoa.
Amina.
Anaingoa.
Ndiyo.
Anaingoa. Mwaka wa 1912, zaidi ya miaka 100 iliyopita, kulikuwa na ile meli mliowahi kusikia inaitwa Titanic, si ndio? Waliomaliza kuijenga ile meli ilikuwa kubwa wakati wake, ndio ilikuwa meli kubwa kwa wakati wake. Nenda kasome kwenye internet. Waliojenga, waliokuwa wameiunda, walisema kwamba hii meli imeundwa kwa teknolojia na ujuzi na ulinzi wa hali ya juu. Hata yule walipomuuliza yule aliyekuwa ametoka kuiunda, akasema, "Hey, tuambie sasa," maana ilikuwa ina travel kati, inasafiri kati ya Ulaya Magharibi na Marekani. Transatlantic kupitia bahari ya Atlantic. Wakamuuliza uimara wa ile meli na nini na umaarufu, akasema hata Mungu hawezi akaiangusha. Yaani anasema beauty to last, imejengwa kudumu milele. Safari yake ya kwanza haikufika hata robo ya mwendo. Mwendo hao, yani haikufika robo ya bahari ile. Ilipokuwa imeondoka kwenye mji, nadhani ni mji wa Southampton wa Marekani, wa Uingereza. Yeah. Na umo na harusi zilikuwa zinaendelea, watoto wa falme na nini na nini. Haikuenda mwendo wa robo ya safari. Ikakatika vipande vipande, ikazama baharini, haikuwahi kuinuka milele. Niambie, hizo ni testimonies. Ni shuhuda kwamba Mungu wetu kwanza hadhihakiwi. Mungu wetu tumtii. Mungu wetu tusiseme maneno maneno. Tusimkorombeze kwa maneno maneno maneno. Huo mstari wa 5. Biblia inasema Okay, tumetoka mstari wa 5, twende mstari wa 6. Anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Kwenye Biblia King James katumia mnyama ambaye hayupo tena anaitwa unicorn. Unicorn. Hapa sema nyati. Anasema Mungu ana uwezo wa vitu vizito vizito imara, miti kama hiyo, majabali makubwa, ardhi, nchi. Kama litetemesha taifa, kisiwa kikubwa cha Japani. Japani ni taifa sio kubwa sana lakini sio dogo sana. Ni kama moja ya tatu ya Tanzania kwa ukubwa. Lakini kile kisiwa kilitetemeka mpaka Biblia inasema, sio Biblia na ni taarifa za kisasa. Kitaalamu inasemekana kile kisiwa kili change time zone. Kuna dakika na sekunde zilibadilika, kilielekea mashariki zaidi. Kwa sababu Mungu lile taifa limemkataa Kristo. Wanatengeneza Toyota ndio, wanatengeneza Mitsubishi ndio, wanatengeneza Honda ndio, wanatengeneza Nissan ndio, wanatengeneza Mazda ndio. Wanatengeneza Subaru ndio. Wanatengeneza Suzuki ndio, na vyote hivyo. Na manake humuhitaji sana Mungu kuweza kufanya maendeleo ya kiteknolojia.
Amen.
Huhitaji sana Mungu. Tumehitaji Mungu sana kukua katika imani. Na kusema siku moja huwa kuna picha zinarushwa za kejeli kejeli. Wanamchora mtoto wa Kiafrika ameshika Biblia na anahubiri, anafanya nini, alafu wanamchora mtoto si wa Kichina, yani wale wenye vimacho macho. Si Mkorea, si kama hao. Akiwa ameinama anafanya electrical testing, anaweka viumeme, anaunganisha vi dynamos vitu gani, utaalamu fulani. Wanasema unaona sasa hawa yani kama haya matahira, haya hawa Afrika ambao wameshika Biblia na hawa ambao wako busy na viumeme na wewe waambie hakuna ubaya wa kufanya ujuzi wa kisayansi. Ni vizuri kabisa. Lakini wewe kwambie kabla ya kumweka sayansi mbele tumweke muumba wetu mbele. Wewe kwambie huyu anayeweka Biblia mbele amebarikiwa kuliko huyu anayeweka mbele na umeme. Si ndio? Ndio. Mungu sio Mungu anayetaka tufanye kitu kimoja kwenye dunia. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anataka cha kwanza kiwe cha kwanza, cha pili kiwe cha pili. Kwa mfano, Mungu hataki awe peke yake kwenye maisha yako, usifanye kitu kingine. Sio kama hawa wachungaji anaenda anatafuta kikanisa kinajaa watu 7 au 12 au 25. Anaacha kufanya kitu kingine chochote kila anakuwa anawatoa akina mama waliokuwa wanajiuzia biashara zao ndogo ndogo na nini, anawatoa kwa anakuja anafanya asubuhi wanaamka wanaswali tu. Hapana, sio mapenzi ya Mungu hata kidogo. Ule ni ushetani wa mwingine, aina nyingine. Mungu anachotaka muumba wetu anasema tumpe kwanza nafasi yake. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, Mathayo 6:31 na 32 33 33 34. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Hayo mengine yote yatakuja kama nyongeza.
Amina.
Yaje nyuma. Kristo mzuri. Siku ya Jumapili, Jumapili inaitwa ni siku ya kwanza ya juma. Amka asubuhi, nenda katika ibada, ibada yenye Biblia, ibada. Ukienda katika Biblia, katika ibada usipofundishwa mistari 10, 20, 30 ya Biblia, ujue unajifurahisha lakini hakuna Mungu hapo.
Amina.
Hakuna Mungu hata kama mtakuwa mmekusanyika mkafika 1500.
Mm.
Siku ya kwanza ya juma nenda katika ibada yenye kulisikia sauti ya Mungu. Yawe ni makemeo, ukubali ukemewe. Kama ni makemeo akukemee. Kama ni kukukumbusha kwa wajibu wako. Sehemu nyingine anasema mmeuacha ule upendo wa kwanza, nendeni mkafanye matendo ya kwanza ya mliokuwa mnatakiwa kufanya. Kama ni maneno kama hayo, ukitoka ni siku ya Jumapili. Jumatatu amka asubuhi, nenda katafute riziki ya mwilini. Na Jumanne. Lakini ukivipata nyumbani kwako jioni, mchana na usiku unakula, usiache kula neno la Mungu. Kula neno la Mungu sio lazima uende kwenye kusanyiko la kanisa.
Kanisani ni sehemu moja wapo. Nilitoa mfano ni sana mtoto anayesoma. Mtoto anatakiwa aende kwenye muhadhara, kwenye darasa, kama ni lecture, kama ni darasa la mwalimu afundishwe, akitoka pale wewe na muda wa kujisomea. Ukikosa kimoja wapo sio mwanafunzi vile vile.
Amina.
Ukisema ni mimi nitafanya hiki hiki sitafanya, hapana. Vile vile Mkristo mzuri huhudhuria ibada zilizopangwa. Sisi huwa tunakuwa na ibada masomo kama matatu. Jumapili tunazo mbili na katikati ya wiki tunayo moja. Siku nyingine hizo zote kama Mungu amekuwezesha, nenda kafanye vitu vyenye kujenga.
Amina.
Tusonge mbele. Mstari ule wa 7 anasema hivi, mstari wa 7. Anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Niunganisha mstari wa 8. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa, yalitetemesha jangwa, Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Jangwa la Kadeshi. Bado naendelea kutaja nguvu na sauti. By the way hapa, hiki kitabu cha Zaburi ni aina fulani ya tenzi. Ni aina fulani ya nyimbo. Kwa hiyo kuna maneno mengine yanatajwa, yanatamkwa kama nyimbo, lakini ujumbe uko vile vile. Anaongelea sauti ya Bwana inayotetemesha. Hapo naongelea mambo ya tetemeko. Hii mistari unaweza kuisoma kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 18, tuliona mistari kama hiyo. Tunaweza kurudi huko. Ile mistari ilikuwa mistari 50, mingi ilikuwa inaongelea hizo habari. Biblia ina tabia ya kujirudia rudia. Lengo lake kutukumbusha kumbusha. Kwani maisha yetu sio ya kujirudia rudia. Unaweza kusema kuanzia sasa nitakuwa silali kwa sababu nishalala. Ikitanda ishakichoka sana. Utalala vile vile na huku zamani ushalala na kesho utalala. Unaweza kusema nishakula imeshatosha. Hapana. Kama vile ambavyo maisha yetu yanajirudia rudia, Mungu anatukumbusha vile vile. Kama vile shetani anavyoweza kukushambulia eneo lile lile, vile vile Mungu anaendelea kutuambia neno lake katika mazingira yale yale.
Amina.
Na siku nyingine utakuja ukute na kuhubiria vitu vinavyofanana na nilivyowahi kuhubiri. By the way, huwa sihubiri vitu ambavyo sivirudiagi rudiagi mara kwa mara. Lakini sihubiri kitu kipya kabisa. No. Sehemu nyingine anasema katika Yohana mlango wa 16 anasema nanyi, anasema nikiondoka nitawaletea mfariji. Roho Mtakatifu, yule Roho wa Mungu, naye atawakumbusha yote. Atatoa yale yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwamba hata anasema hata nena, yeye mwenyewe anasema Kristo, anasema hata nena yaliyo mapya mengine. Leo hii kuna mafundisho, nililala nikaoteshwa hiki na hiki, watu wanaishi katika maono ya vitu vya ajabu, nikaona wachawi wameilemea Tanzania, wako angani wanaruka ruka na nini na nini. Mungu hajawahi kufundisha vitu kwenye Biblia yake. Hata kama wapo sio jukumu lake. Mungu hajatupa macho ya namna hiyo. Mungu hajatupa macho ya kitu inaitwa kwenye demonology, demons. Hajafundisha somo moja leo mambo haya ya mapepo na majini, nitakuja kulifundisha. Lakini nitaifundisha katika size ambayo Biblia imeliongelea. Sitaenda katika upuuzi wote huo. Watu wanaenda wanaanga, wanafanya wanga wachawi, wanakuja wanatoa mambo yao huko wanaeleta kwenye madhabahu ya Mungu, yanaitwa madhabahu ya Mungu. Mstari wa 9 anasema hivi, mstari wa 9. Anasema sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu. Na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Ametoka kuongelea nguvu za Mungu na sauti ya Mungu. Wakati mwingine hata neno la Mungu linalotetemesha majangwa, linalo pasua mioto na miali na nini na nini, lakini anaongelea kibiolojia zaidi, vitu vya kiasili ya upande wa viumbe hai. Anazalisha ayala. Ayala ni kama swala. Nyama jamii ya swala. Lakini ni taswira ya viumbe wote. Wewe Bwana akisema ana sauti ya Bwana inawazalisha wanawake. Wanazaa watoto. Sauti ya Bwana, Mungu alimwambia Ibrahimu akasema, anasema wewe utakuwa baba wa walio wengi. Na ikawa.
Ni sauti ya Bwana ambayo watoto wanazaliwa.
Amen.
Na ndio sababu sikiliza, leo nilikuwa naangalia ramani ya Ulaya na vitu vinaitwa fertility. Mataifa ya Ulaya kuanzia Ulaya yote ya magharibi, Uingereza, Uholanzi, Ulaya magharibi hiyo, Uingereza, Uholanzi, hapa makao makuu ya Umoja wa Ulaya ni wapi hapa? Belgium, Belgiji, Ufaransa, Spain, nchi ya kwao na Ronaldo kule Portugal. Huko kote huko mpaka Italia huko kusini. Mpaka katikati Ujerumani na mashariki yake, Austria na nini mpaka Czech na Slovakia wapi huko. Na Urusi. Kaskazini mwa Ulaya, Scandinavia, Denmark, Sweden, Finland, Norway, mataifa mengine Estonia na wapi kote huko. Yale mataifa yamekuwa kama sio viumbe hai tena, hayazai watoto. Wastani wao wa usually kipimo cha uzazi huwa wanaangalia idadi ya watoto ambao mwanamke mwenye kuanzia miaka ya kuweza kupata mtoto, miaka 16, 17, miaka 15 mpaka 50 hapo katikati. Wastani wa maisha yake anaweza kuzaa watoto wangapi? Imeonekana kwamba wako kwa wastani wa 1.1 mpaka 1.5, nusu. 1.5. Na ili kusudi taifa liweze kuto kuongezeka wala kupungua, inatakiwa mwanamke azae watoto wawili na nukta. Yaani azae wa kwake, azae na wa mwanaume. Wote wako chini. Kwa sababu sauti na okay, ukitafuta vile vile sasa. Hebu tafuta correlation au ufanano wake na Ukristo. Na hayo mataifa ni mataifa yalikuwa mataifa ya Kikristo yote haya. Utakuta kama Uingereza sasa hivi ni chini ya 6% ndio watu wanaweza kwenda kwenye kanisa lolote lile. Watu wanaamkia kwenye mechi, kwenye kumbi za sinema, kwenye vitu vingine, kwenye skiing, mambo ya kwenda kuruka ruka milimani na nini na nini, skating, nini vitu kama hivyo. Jumapili mpaka Jumapili mpaka Jumapili. Mungu anasema nitaiondoa sauti inayozalisha, mtakuwa matasa. Mtakuwa matasa. Mtakuwa taifa, mtakuwa sio viumbe hai tena. Mstari ulikuwa wa 8. Biblia inasema mstari wa 9 anasema sauti ya Bwana, wa 9 huo. Wa 10 inasema Bwana aliketi juu ya gharika na naam Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Je, tuna taarifa kuhusu umilele wa Mungu wetu? Leo hii wanadamu, hebu nisikize vizuri. Naomba mtu ashike mtoto pale kidogo. Mshike shike tumalize vizuri. Leo hii nisikize vizuri. Leo hii mwanadamu yuko katika tafiti kubwa za kisayansi za kuweza namna ya kuishi milele. Na mbinu kubwa mbili zinazotumika kwenye maeneo, yani maeneo mawili ambayo yanatumika. Of kuna na tatu lakini niseme mbili. Moja ni kujaribu kutafuta, kujaribu kublend au kuunganisha viungo vya mwanadamu na vifaa vya electronic. Unakuwa na ubongo lakini umeme wake si na nini unatokana na viungo na vitu kama jamii ya kompyuta na nini.
Ndiyo.
Akili mnemba si vitu gani. Hiyo ni eneo la kwanza. Kujaribu kuishi milele kwamba asizeeke. La pili ni kwenye kibiolojia ni wanapambana na chromosomes. Zile zinazobeba genes, jeni za kuweza kuongoza tabia za binadamu. Hayo maeneo mawili. Lakini la tatu ni kujaribu kuondoka duniani kwenda kutafuta makazi kwenye sayari za nje. Na watu wengi wenye hela zao uko unasikia wameshapata viwanja. Shaondoka. Yaani wanajiandaa, wanataka waje waichome dunia waende wakaishi.
Na mlishasikia kiongozi wao ni huyo anaitwa Sindo Elon Musk. Mimi mwambie mwanadamu ana mipaka, mwenye umilele ni muumba wetu. Na Yesu anasema, naweza nikaenda pale nilikuwa sijapandaa kwenye Yohana 4, anasema mwenye uzima wa milele ni Baba na amempa vile vile mwana, amenipa mimi. Yesu Kristo anajisema. Anasema basi mimi nitawapa wale niwapendao walio tayari kuupokea uzima wa milele. Ngoja nitafute ile mistari. Nilikuwa sijaiandaa lakini unapokuwa unahubiri neno lote Mungu atakao kuletea mradi imetoka kwenye Biblia basi linahusika. Nasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa ngapi? Ni mlango wa 5. Mstari anasema mstari ule wa 20 wa 18 anasema basi Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amona Baba analitenda. Anasema kwa kuwa Baba ampenda mwana naye amemuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba afufuavyo wafu na kuwahuisha, kuhuisha ni kuwa hai. Yote msingi wake ni mmoja, ni uzima huu. Na kuwahuisha. Vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao, awapendao, wanaopendezwa nao. Mwambie Mungu hapendezwi na wewe na wewe akamwacha yule na yule. Ni ule utayari wetu kupokea uzima wa milele. Kwa hiyo tumeona kwenye Zaburi ya 29 wakiongelea umilele na tukaona wanadamu wanavyojaribu kutafuta umilele na nini. Ngoja nikwambie umilele wetu tunaupata katika huyu mwenye nao ambaye ni Kristo ambaye amepewa na Baba.
Amen.
Na huo ndio wokovu. Sema anasema na huo ndio uzima. Anasema katika kitabu cha Yohana hii 17:3. Anasema na huo ndio wa kujua wewe Baba na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo.
Na kadhalika. Hem tuende turudi mbele. Kwa hiyo unaposema habari ya umilele, ngoja nikwambie mimi ninayeongea na wewe nitashuhudia. Biblia inasema yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Na yeyote atakayeishi na kuniamini huyo hatakufa milele. Je, wayaamini hayo? Ndio aliyosema.
Ndiyo.
Yeyote aliyemwamini Bwana Yesu Kristo hata ikitokea akafa roho yake itaishi milele.
Ndiyo.
Hatuhitaji kutafuta umilele katika maabara. Maabara tu kutafuta namna ya kuwa wadudu wanaotushambulia tukiwa tunaumwa. Tutafute ujuzi wa kuweza kutafuta mbinu mbalimbali za kuleta maendeleo katika maisha yetu, lakini habari za umilele tumwachie mwenye milele yake ni Kristo.
Ndiyo.
Tumwamini Yesu ili kusudi tupate uzima wa milele, tuwe miongoni mwa wale anaowataka. Kwa sababu ametoka kusema kwamba wale anaowataka ndio anaowapa. Mstari wa 11 anasema, na ndo wa mwisho kabisa. Biblia inasema Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Unaweza kupita juu ukasema Bwana atawapa watu wake nguvu, atawabariki kwa amani. Lakini hivi ni vitu muhimu sana kutoka kwa Mungu wetu. Nguvu. Hebu wewe ulize ni watu wangapi wako kwenye vitanda hana hata uwezo hata wa kugeuza kichwa tu, ni macho tu yanatembea. Hana nguvu. Yuko tu kitandani mwaka wa 3 wa 5. Vitu kama hivyo vidogo tuvitafakari navyo.
Amina.
Na anaweza Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Ni wangapi ambao wamekosa amani katika maisha yao? Inawezekana wewe hujapita katika matatizo ya kukosa amani. Mimi kuna kipindi nilikosa amani. Mashambulizi ya wanadamu. Na sio kwamba ni kitu kikubwa sana, hapana. Inawezekana na wewe labda umepitia katika hali labda sio, lakini kuna watu wako katika okay. Hebu ngoja nikuulize. Jiulize watu ambao wamekimbia nchi yao, labda kwa mfano kama nchi kama za jirani hapo Kongo. Amekimbia, ameacha ikilipuka risasi au mzinga au whatever chochote kile, kombora. Mtu anaondoka, mwingine anaweza kaacha mtoto ndani, mwingine anaacha mlango wazi, mwingine anabeba mbuzi, anaondoka.
Na sio kama anampenda, anajua kwamba nikifika mbele nitamla. Na akifika mbele ananyang'anya. Hapo kuna amani?
Hapana.
Nenda huko Ulaya huko. Kuna mtu mmoja anaitwa Donald Trump amechukua nchi nyingine na saizi anakuambia kwa kweli nitaichukua hii nchi na nyingine zote nitazinyang'anya, nitawanyang'anya. Mtu anakuja tu anakunyang'anya kilicho chako anaondoka. Wewe mwambie tujifunze kuomba amani ya Mungu wetu. Na amani iko katika ngeri tofauti tofauti.
Mm.
Kuna amani ya moyo, kuna amani ya mahitaji. Hivi hujui utakula nini kesho? Una amani gani wakati mwingine? Kwa hiyo yote hayo yanaturudisha katika kile kichwa tulichoanza nacho anachosema
Mm.
kumrudishia Mungu sifa na utukufu, nguvu na utukufu. Mpeni Bwana nguvu na utukufu.
Ndiyo.
Katika kuomba kwetu, katika ibada. Mungu awabariki sana, tutakuwa tumesha hapa. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Asante kutupa uwezo wa kukusanyika tukajifunza neno lako siku ya leo, mlango wa 29 kitabu cha Zaburi. Mungu, tunaamini bado kuna milango mingi katika kitabu hiki cha Zaburi na kwenye Biblia yako. Neno lako halina mwisho. Katupe nafasi tena na tena bila kuangalia mapungufu na madhaifu yetu, bali kuangalia nguvu na utukufu wako ambayo imetupasa kurudisha wewe na kukiri wewe kwa vinywa vyetu na mioyo yetu na maisha yetu yote. Baba, tunakushukuru ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amina, kupokea yote. Amen.